Na kufahamu kile ambacho kimetokea. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona bana ni kuhusiana na mtu mzima S2KIZZY. Stories zimepigwa sana.
Zombie.
Zombie amejua kuwaumiza vichwa vijana pia ambao wanafanya kazi moja kwa maana ya producers, lakini pia wasanii. Na hapa tumeweza kupiga story na mtu mzima Songa pia atatoa maoni yake kuhusiana na hiki, lakini kikubwa zaidi producer mwenzake anayefahamika kwa jina la BINLADEN, au sio, kutokea pande za Tongwe Records, amepiga story na sisi kwenye Off Air kwa kile ambacho amekizungumza S2KIZZY. In case you don't know, kwenye Instagram yake pale aliweza kuweka kushare Insta story akaandika, "Don't compare me with any of other producers in this East Africa territory. I'm the best to ever do it in my generation and also best to ever do it of all the time." Akaandika "I'm proud on top 2." Alafu akaandika chini kabisa, "Yeah, that's a fact." Akiwa anamaanisha kwamba kwa upande wa Afrika ya Mashariki amesema kwamba yeye ndo the best na yeye yuko top kwa kazi ambayo anaifanya. So imekuwa ni Insta story ambayo watu wengi wameweza kujibu pia. Nimeona mtu mzima Abbah Process ameweza kumjibu pale na akaandika, "It's almost a year sijakaa studio kugonga mdundo, but mitaa inaimba. Aba, what a legacy to my generation. Wakinyamaza nitaleta sound mpya, waendelee kujifunza." So unaona hii ni back to back ya majibizano ya producers na huu ndo uwanja wao tunawaachia.
Bwana we.
Sasa tumepiga story na BINLADEN kutaka kujua kwa upande wake.
Mambo ni shazi.
Yani amekuwa amefanya muziki kwa kipindi kirefu kwa maana ya producer, lakini hakuwahi kutokea mbele ya kamera au sehemu yoyote akajitamba akasema bwana mimi ni noma, I'm the best. Ni kitu gani ambacho kinasababisha mtu mzima BINLADEN anatufahamisha hapa?
Kwanza kabisa unajua mimi hii mikoba nimeipata mahali just ya kutoka nayo tu from nowhere. Yani kuna watu ambao wameniinspire. Ukiangalia role model wangu kwa hapa Tanzania ambao mfano Makochari ndio producer ambaye mimi ameniinspire kwa kiwango kikubwa sana. Makochari kuna siku nilisha kumsikia anafanya interview moja, akaulizwa kwa nini wewe watu hawakujui sana tofauti na jina lako, yani watu hawakufahamu sana lakini jina lako linafahamika sana kuliko wewe mwenyewe, ujiongeleshi, yani mtu fulani uko low key. Makochari alisema kwamba mimi baba yangu aliniambiaga kwamba nihakikishe sana kazi zangu yani niweke kazi zangu mbele kuliko mimi, yani mimi nisije nisiwepo, lakini kazi zangu ndo zizungumze kuliko mimi nakuwa. Hiyo itakufanya uishi muda mrefu na uendelee kuheshimika muda mrefu. Kwa nadhani hicho ndicho ambacho ni data. Mimi kidogo nakuwa tofauti na nakuwa tofauti na Lamar kwa sababu unajua kuonekana kwenye video wala kufanya hivyo ambavyo alikuwa anazungumza kaka mkubwa Lamar, sio kwamba ndio kuna kufanya biashara yako hiyo kubwa. Biashara yako inakuwa kubwa pale unapofanya kazi nzuri na kazi inafika kwa walengwa.
Hey, hii noma sana. BINLADEN amezungumza kwa upande wake na ameizungumzia ile ambayo tulimuuliza Lamar kuhusiana na kupiga maintro na kuonekana kwenye videos kwa kuhakikisha kwamba brand yake inasogea pia, sio ngoma kali tu.
Si ndio? Ka utaratibu fulani kakujiongeza.
Lakini pia BINLADEN hajabaki nyuma kwa sababu inamuhusu moja kwa moja. S2KIZZY ni moja kati ya producers ambao wako kwenye generation ama age yake pia kwenye masuala ya production. So ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hizo tambo za mtu mzima S2KIZZY
Na ukizingatia pia S2KIZZY ujue last time alichukua tuzo ya producer bora wa hip hop kule kule kwenye kitengo cha BINLADEN.
ya producer bora noma ambacho Bin Laden anaua sana.
Alafu sasa hivi anasema yeye ndo nambari uno.
BINLADEN huyo hapa.
Kwa kitu ambacho nakizungumza Zombie iko sahihi kwa upande wake, na lakini mimi naweza nikamrekebisha kidogo. Iko sahihi kikweli. Ukikaa sasa hivi kukaa baa uliza muziki, playlist kama DJ ka produce yeye, which is ambazo zinakuwa ziko zina system ya kupigwa club na vitu vingine kama hivyo. Mimi naweza nikamrekebisha, anaweza akawa ni best producer wa hii generation, ni kweli. Lakini tukicategorize, yani sababu producer ni mtu ambaye anafanya muziki yote proper na anaifanya proper, yani kwamba unasikia madude analia. Mimi nadhani anaweza akazungumzia hivyo kwa upande wake wa mwingine, ama piano, bongo flava, huku nini, yani of course hata mimi pia nampa sana baadhi ya, lakini speaking of hip hop, yani kwa kweli anatakiwa yeye mwenyewe anajua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na mimi BINLADEN. Sio yeye tu, nadhani East Africans they know that, kwa sababu akizungumzia kwa numbers, sababu yeye inawezekana labda akawa anazungumzia numbers. Numbers tangia YouTube imeingia Tanzania hakuna producer ambaye kavunja rekodi yangu wa generation hii mpya. Ukiachana na mafather, ma godfather ambao wamepita, wakina Makuchari, kina Lamar, wakina nani. Nikizungumzia generation hii mpya tangia YouTube imeingia Tanzania, 80% ya nyimbo za hip hop ambazo zina numbers nyingi views zinaonekana trending, nyimbo za kwangu mimi ambazo nimeproduce mimi BINLADEN.
Uvimbaji watakuja kutoana damu. By the way, I like the fact that kwamba brothers pia wameamua kuichangamsha game yao ya producers au vipi?
Ya producers, yeah.
Nimeona pia mwanetu baada ya kuweka maelekezo yake yale, kwa mfano kama hivyo S2KIZZY alivyoweka. S2KIZZY pia hoja yake ilikuwa ni ya msingi na izingatiwe. Alichokuwa anakimaanisha, anasema kwamba anatamani kwa sasa hivi pia kusiwe kuna utaratibu wa producers wanashinda tuzo watu wengi. Yaani kwamba sijui kuna producer bora sijui wa Bongo Flava, sijui producer bora wa hip hop, sijui producer bora sijui wa singeli.
Yani categories nyingi nyingi, yeah.
Category iwe moja tu.
Kwamba wewe ni best producer.
Producer bora wa mwaka.
Imeisha.
Ukichukua umemaliza maproducer wote chini. Umeona sasa hiyo.
Sema walotengeneza categories wanamaanisha, wana maana kubwa sana kwa sababu ukiangalia hata wasanii ndio maana zimetengenezwa categories kwamba huu ni best singer, huu ni best rapper, huu ni best singer, categories tofauti tofauti.
Asema hata tuzo zetu zile TMA zinakuwa zina category nyingi sana. Mara msanii bora wa hip hop, mara kuna ile msanii bora wa Bongo Flava, kuna msanii bora sijui wa mwaka.
Kwamba zipunguzwe. Na mwandishi bora wa hip hop.
Sasa Bongo Flava si ndio mwaka huyo huyo apewe amalize shughuli, au pale Masa unasemaje kakangu? Si ndio huyo kakiwasha. Sasa msanii bora wa Bongo Flava tena msanii bora wa mwaka wa nini? Bongo Flava ni ya nini?
Unafikiri Parimaso unafikiri atakuwa na kipi cha kuzungumza?
Yaani inabidi tuzo iwe moja, msanii bora wa mwaka akibeba kamaliza shughuli zote, kila kitu.
Kwamba yeye ndo mwandishi, yeye ndo best male kama ni wa kiume.
Yaani huwezi kuwa msanii bora kama hujakizi hivyo vigezo vyote.
Au sio?
Yeah, yani msanii bora wa Bongo Flava.
So
Bongo Flava ni nini?
Unazungumzaje kuna yule mtu anashinda mwandishi bora wa mwaka alafu pia si msanii bora wa mwaka?
Ndo hapo ndo nashangaa mambo ya utimbi na timbilio. Au vipi? So mwanetu S2KIZZY baada ya kuleta balaa hilo hapo, nimeona pia moja ya watu ambao walikuja kumjibu ni pamoja na mwanetu, namzungumzia Songa, Songa au vipi?
Oh yeah. Songa. Oh yeah.
Songa ni kama hajafurahishwa na utaratibu ambao Zombie ameuleta. Yeye kwa upande wake amemjibu na kusema kwamba hits anazoziongelea S2KIZZY hadi kujiita goti ni kwa sababu ya wasanii aliofanya nao kazi. Ukitoa sauti za wasanii hao zibaki beats tupu, alafu ulinganishe na beats za producers wengine, hapo ndipo kasheshe itakuwepo. Yani akiwa anamaanisha kwamba S2KIZZY beats zake ukiachana tu kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao ndo kwa namna moja nyingine anaweza kawa anambeba S2KIZZY, ukitoa mashairi ambayo watu wanaimbia humo, uongelee tu sauti au uzungumzie beat, yani zile sauti za wasanii utoe pale, inabakia kweupe.
Mashairi, vocal ile, tuzungumzie sauti kwa sababu ndo
Yaani beat inakuwa hamna kitu kwa sababu anasema pia ni ya mapiano. S2KIZZY kuishia hapo, akaja kukumjibu Zombie akasemaje? Kwanza alianza Whozu akamwambia, sasa beat nyingine kuna sauti za Zombie mwenyewe zitolewe nazo. Umeona? S2KIZZY pia akaja kwa kumjibu na kusemaje? Anasema nasikia kuna msanii anadai inabebwa na wasanii wakubwa. Mwambie hao wasanii wakubwa wanaorekodi kwa producers wengine pia, ila hazitoki kama za Zombie. Yaani hao wasanii wakubwa wanarekodi pia kwa producers wengine, lakini hazitoki kama za wanazofanyia kwa Zombie.
Lakini the zombie. Yeah.
Ama ni aje?
Oh yeah.
Tukasema so kesi washikaji na maji yameloa. Wewe unamwambia nini tena Zombie sasa?
Songa.
Mimi nitaka tu kuweka sawa kwamba hizo hili ambazo zimefanywa zimechangiwa pia na wasanii ambao wamefanya nao, umeona, kwa sababu ni wasanii ambao wamekuwa wanapendwa kwa hicho kipindi, ndio maana nyimbo ambazo nyingi ambazo wanazitoa wasanii zimekuwa zinakuwa zinaenda viral, watu wanazisikiliza sana au kama hivi, ndio maana yeye inaonekana kwamba ni nyimbo ambazo zinakuwa hits. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme ni kwamba asijipigie sana ni nyama, au sio, akasahau kwamba kuna watu ambao wanasaidia hiyo kazi ambayo yeye anasema kwamba ni yeye amefanikisha kufika huko mbali. Of course amehusika kwenye hizo kazi, lakini pia kuna mikono ya watu wengine pia ambao tukisema tukitoa hiyo mikono ya watu au kama utoe hizo yeye akabaki na hizo vitu ukompare na pia za producers wengine, utakuwa na changamoto kubwa hapo. Pia producers wengine wapo wengi ambao wamefanya kazi nzuri, ambao sio vibaya wa disrespect kwa sababu kwamba hawa mimi nimefanya vikubwa kuliko wao, kitu ambacho sio sahihi. Sio kwamba nilikuwa najaribu au kufanyaje, no, nilikuwa naweka sawa kwamba haya mambo ya Kongo hii na hii, lakini all in all katika kipindi chake hichi yeye ni producer ambaye amefanya vizuri, kwa hiyo apewe tu maua yake hivyo, lakini kusema the greatest of all time, hiyo bado hiyo watu wanakupa wao, umeona. Alafu pia hiyo inakuja pia na vitu vingi, lazima uwe na identity yako na
Kumbe mambo ya identity pia yanahusishwa humu.
Mwanangu Songa, hiyo ndo fact ambayo anaizungumza yeye kwa upande wake. Noma sana. So hii ni time yetu, of course tunaendelea kuenjoy na off air kwa sababu kuna mengi sana ambayo tunayapiga hapa. Stories zote kali ambazo umeweza kuziona wewe kama ni tetesi ama vitu fulani ambavyo kama hujavielewa vizuri tunaviweka sana, vinakuwa poa sana sasa hivi. So ni kufa